Tumetoka huko.
Saidi, tukimwangalia mtu mpaka anafika kwenye mafanikio lazima alianza somewhere.
Mm. Mm.
Utundu huu ambao ulikuwa nao sasa hivi, najua hujauzungumza kwa sababu mimi nakujua. Ukizungumza mtu atapata kujua unafanya nini, nani ulimuona au uliona, inawezekana umeona sehemu ukasema na mimi hata hichi lazima nikijue. Uliona ona wapi na ulijua jua hichi kitu kwa nani?
Okay. Unajua, baada ya kuviona vile vitu ndio na mimi nilisema kwamba nilijiuliza maswali, wanafanyaje hawa? Kwa nini mimi nisiweze kufanya hivi?
Okay.
Na kama nataka kufanya napita wapi? Kwa hiyo ilikuja maswali, kwa sababu mimi hata ya leo mpaka hivi sasa muda ambao tunaongea, focus yangu mimi iko sehemu mbili kwenye masuala ya kompyuta, kwa sababu dream yangu ni how to use computer, lakini naitumia kwenye sehemu mbili: kutengeneza program za kompyuta na kutengeneza video au animation au graphics kwa kutumia kompyuta.
Okay.
Kwa hivyo ni vitu vile ambavyo mimi naenda navyo sambamba katika fani hii ya kompyuta ya coding ya.
Ni coding.
Kwa hiyo nilipokuwa mtoto napenda katuni. Nilifikia kujiuliza hizi katuni wanatengeneza vipi? Kama na mimi nataka kutengeneza napita wapi? Kwa hiyo ninapokwenda internet cafe nakuwa natafuta hizo taarifa kwamba wanafanyaje fanyaje hivi vitu, na mimi nasoma yale material. Kwa baada ya kuona zile kazi, kwa sababu kitu kikipenda unatamani kujua in deep kuhusu kile kitu. Kwa baada ile kuona ile katuni nikawa na mimi natamani vipi nitafanya vile. Pia kuona program ambazo zinatoka. Kipindi ambacho tunasoma program nyingi tunazotumia ilikuwa ni za Microsoft. Kama hivyo Office, kwa tunatumia Microsoft Office ambazo zinasomeshwa mashule. Najiuliza, hii Microsoft Office wametengeneza vipi hawa?
Okay.
Ni nani waliotengeneza? Kwa hiyo hapo ndo naenda deep na mimi kutaka kujua inatengenezwaje ile pale. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilichokuwa kinani motivate zaidi.
Mpenzi mtazamaji, huyu ni Saidi Fuad kwa jina lake la umaarufu, ni mtaalamu wa kompyuta, lakini pia anasema ZCTV inamtegemea sana huyu kijana kwa sababu vitu vingi ambavyo anaviona ni vitu ambavyo vipo na yeye ndo anavyovifanya. Kwetu sisi tunasema kwamba ni kitu kizuri sana, na kwa maana hii tunasema tunajivunia kuwa na huyu kaka. Ni kiukweli, manake wewe ulikuwepo sasa hivi unamwangalia Said Fuad, utapata kujua Said Fuad anafanya nini zaidi. Lakini changamoto nazielezea yeye alipambana nazo na alifika sehemu akasema hata siwezi kuziogopa changamoto hizi. Leo Said Fuad ana create matangazo mengi, anatengeneza vitu vingi sana vya msingi ambavyo vinatusaidia kufika sehemu ambavyo katika maisha yetu tukasema okay, kumbe maisha unataka mtu upambane. Saidi, upo ZCTV kama nani na unafanya nini?
Yeah. Okay, kama ilivyo nilivyoelezea awali kwamba nipo katika fani mbili kwenye masuala ya kompyuta. Yaani computer graphics na animation na pia masuala ya kutengeneza software. Kwa Zanzibar Cable vile vile nipo katika hizo fani.
Saidi, tunaona kama matangazo yako na sasa hivi mtazamaji ukiangalia kwenye TV vitu vinopita hapo ni utaalamu wa Said Fuad na anatuelezea sasa hivi, yani ule utaalamu manake anavyofanya, tutamuuliza ni kitu gani zaidi, uchawi gani anaotumia, manake ni vitu ambavyo amazing. Naam, karibu Saidi.
Asante. Kwa hiyo Zanzibar Cable nipo natengeneza matangazo graphics, unaziona Zanzibar Cable zote, maboksi ya ukinunua kingamuzi chako lile box design ya lile box ambayo la Zanzibar Cable, decoder yako inapowaka design zile zote ni kazi ya kwangu mimi.
Wow.
Yani ile decoder ukiiwasha ile okay.
Na vile vile na ile graphics ambayo inakuja au smart card yako simeprintiwa ZCTV katika design fulani.
Aha.
Gari yetu hapo imechorwa, hichi mnachokiona nyuma yote ni kazi yangu mimi.
Ah.
Kwa hiyo nipo katika part hiyo ya graphics kwanza. Part ya pili ni software. Kwa Zanzibar Cable ili kuendesha mambo yake inahitaji software au program. Kama vile unaenda pale Zanzibar Cable Kokoni unalipia unapewa receipt. Kuna computerized software ambayo inakuhudumia wewe kutolea receipt na kuweka rekodi kwamba wewe Abdul umelipa kutoka tarehe fulani mpaka tarehe fulani. Kwa hiyo vile vile ni jukumu langu Zanzibar Cable kuzisupervise zile software ili zifanye kazi na kuzitengeneza, na inapofikia kwamba kunahitajika extra edition tunaita patch, kutengeneza patch kwa ajili ya kuziba pengo fulani kwenye software ile, kwa hiyo inakuwa ni jukumu langu. Mfano, nitatoa pengo moja. Tulikuwa na pengo hapa kwamba watu hawawezi kulipia kwa kutumia mitandao ya simu kama hizi pesa.
Okay. Hizi pesa ya.
Kwa hiyo ni jukumu langu nimedevelop software ambayo ni patch imeziba hilo pengo, kwa maana sasa watu wanalipiwa kutumia hizi pesa. Na tuko katika hatua ya kumove kutoka sasa hivi tuna mfumo ambao unakuwa ambao uko slow kidogo, tunataka tuende automatic ambao hata saa 9 za usiku ukilipia hapo hapo inafunguka. Kwa hiyo hiyo ndio shughuli yangu zaidi Zanzibar Cable. Na yote inatumia computer.
Okay, mtazamaji, kama ndo kwanza unafungua televisheni yako, kipindi hewani ni Vijana na Maisha. Kipindi hiki Kinakuwa kikizungumzia mambo mengi sana yanayomhusu kijana, na leo tuna mgeni kama unavyoona hapa, Bwana Saidi. Yeye ana taaluma yake ambayo tangu utoto anayo. Akaelezea mambo mengi sana kuhusiana na hiyo taaluma yake, lakini kwa kijana ambao unanitazama, ambao una shauku au una hamu ya kuangalia vizuri kipindi chako, basi usiondoke kwenye TV yako. Tupate break fupi tu, tukirudi atatuambia anawezaje kuwawezesha vijana wenzetu katika kuingia katika tasnia ya.
Asante. Kipindi hewani ni Maisha na Vijana, na kama ndo kwanza unawasha luninga yako, basi tunaye mgeni wetu rasmi na hapa, na utamwona Baila Queen, naye pia mtangazaji mwenzangu anauliza maswali bomba kabisa. Mpenzi mtazamaji, utapata kushiriki nasi kwa simu yetu hapa studio namba 0779206020, 0779206020, lakini pia utaiona kwenye chini ya luninga yako hapa, basi utaweza kutupigia hapa ukashiriki. Ukitaka kumuuliza swali Said Fuad kuhusiana na anachokifanya, lakini pia unataka kujua au unataka kushiriki naye upate kujua anachokifanya, basi pia tunakukaribisha. Baila Queen, karibu kumuuliza Said Fuad swali lolote.
Mimi hasa nilikuwa nataka nijue kitu kimoja. Yeye kipindi anaanza hii mambo ya kompyuta, changamoto hajaniambia hasa kitu kigumu ambacho alikipata. Unajua bado hajaniambia vizuri na hajamwambia mtazamaji. Unajua kuna vijana wengi ambao wanataka kuingia au wanatamani kuwa kama wewe hapo ulipofikia, lakini wanafikiria nitaanzaje? Yani tuelezee ilikuwaje, yani changamoto hasa kubwa ulioipata katika kufanikisha mpaka mafanikio yako hapo ulipofika.
Okay. Unajua changamoto katika masuala kama haya, what I believe na ninavyoamini kwamba ziko sehemu mbili, na mimi ndo ziliponikuta. Sehemu ya kwanza ni uwezo wa kimaisha, maana yake uwezo wa kifedha ambao nimeelezea pale ilikuwaje. Sehemu ya pili, changamoto kubwa ni utayari, kuilazimisha nafsi yako kwamba I have to do this.
Yes.
Sawa, hiyo ndo wengi wanafeli hapo. Wengine wana uwezo mkubwa, lakini ile kujicommit nafsi yake kwamba mimi nahitaji nisimame hapa. Sawa? Lakini unamkuta leo mtu mvuvi, kesho anauza duka, kesho kutwa. Kwa hiyo hastick sehemu moja. Na katika maisha kama hustick sehemu moja, leo umeanza uvuvi, umeona haulipi, umeamua hapana, sifanye uvuvi, mimi naenda huku. Alafu umeenda huku hakulipi, bora nirudi uvuvi. Ukirudi kwenye uvuvi watu washafika mbele, inabidi wewe unakaa nyuma foleni. Naam. Kwenye maisha jaribu kustick kwenye jambo moja. Kwa na mimi nilikutana na changamoto nyingi, lakini jaribu kustick.
Saidi, lakini jambo halikulipi, una stick nalo.
Eh?
Jambo halikulipi kweli?
Yeah, sure. Kwa hakuna kipengele cha maisha ambacho utaingia uweze kukifanya kama mwanzo hakitukudisappoint. Hakuna.
Okay.
Kwa sababu ikiwa umeingia kwenye mfano umeingia kwenye uvuvi tu cha ile au tumeingia kwenye masuala ya kompyuta, alafu umeingia unaona mambo yote mtelezo, ujue kwamba mtu yote anaweza kufanya kama ni rahisi kiasi hicho. Naam, inatakiwa kitu kiwe kizito, kiwe hakilipi kwanza, kiwe kigumu, ndio wewe utashinda na utakuwa wa pekee.
Aha.
Malengo yako yapi baada ya tupokee simu ehe.
Tupokee Bella, tupokee simu na huku tutakuwa tunapokea na pia tunazungumza naye Saidi. Hello? Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ndugu, na unaitwa nani, unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Nasor, napiga simu kutoka Mbweni hapa.
Naam, Sheikh Nasor, karibu sana.
Asante sana bwana.
Na.
Kwanza nampongeza sana mheshimiwa hapo, then nakubali kazi yake. Kuna tangazo moja lile la kamba mbovu, sijui kamba kavu, lile lilikuwa zuri la mkono wa Idi lile.
Okay.
Napenda sana kazi yake. Sasa mtangazaji hapo alikuwa kashaanza kuuliza swali ambalo nataka kuuliza, je, ana malengo gani katika hiyo kazi yake?
Ndio. Okay.
Alafu pia na swali jingine nilikuwa napenda kumuuliza Saidi Fuadi kwamba anaweza kuchambua kidogo jinsi ya hizo katuni zinavyokuwa, au labda kidogo tu, japo kidogo tu, sio sana.
Okay. Basi nafikiri Said Fuad yupo na in fact atapata kueleza malengo yake, lakini pia kuchambua kidogo hicho unachokihitaji.
Haya, inshallah.
Asante, asante sana. Said Fuad anataka kujua malengo yako, lakini hilo swali Baila Queen alikuwa tayari na kuuliza, naye kumbe alikuwa anatamani, lakini pia anataka kuona vipi unafanya mazingira hayo. Karibu Said.
Okay. Malengo yangu
Mi naona
tupokee maswali kwanza.
Tupokee simu.
tupokee simu alafu tuandike maswali then tutaanza kuyajibu kwa pamoja.
Sawa. Sawa. Lakini kama hivi sometimes ana missed call, hatuwezi kukaa kimya, na Said anazungumza japo kidogo, tutakwenda hivyo hivyo kwa sababu Said karibu.
Okay, basi sawa.
Malengo yangu ni kama tunavyowatakia vijana wote ni mafanikio katika hili.
Hilo ndo lengo kubwa. Nimefanikiwa katika maisha kupitia hii fani ambayo binafsi naipenda. Sawa, ili iweze kunifaidisha mimi binafsi na kuweza kusaidia jamii yangu ambayo imenizunguka.
Said, subiri kidogo. Halo, asalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Salama, unaitwa nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Shabani, napiga simu kutoka Kikwajuni.
Shabani?
Ongeza sauti tafadhali, ongeza sauti kidogo.
Hatukusikii. Nani Shabani?
Naitwa Hassan Shabani.
Hassan Shaban.
Sheikh Hassan, karibu sana Kikwajuni.
Mimi nilitaka kumuuliza Sheikh Saidi ana mpango gani wa kuwafundisha vijana hii taaluma yake ya graphic ili waweze kujitegemea wao wenyewe.
Okay, ana mpango gani ili kusaidia vijana wengine kufanya kama anachokifanya Saidi, eh?
Yaani kama kufungua tuition mahali labda skuli kwa ajili ya kutrain vijana ili waweze unajua sasa hivi kuna mambo haya ya tasnia ya mambo ya filamu, vijana wengi wameingia katika mambo ya shooting hizi za kutengeneza filamu, editing za video. Sasa labda ana mpango labda wa kuwafundisha vijana katika mambo haya ya graphic, ya mambo ya animation,
Ndio. Ndio.
ili waweze kuweza kuwasaidia kupata elimu hiyo.
Sawa, Hassan? Hassan? Haya, tumekusikia.
Naam,
Nafikiri Saidi yupo atakujibu na usiondoke, utamsikia.
inshallah.
Asante.
Asante. Mpango wa kuwafundisha vijana.
Lile swali la nyuma kidogo, lakini sasa nikasahau.
Hilo la nyuma na kuna maswali ya mwanzo, malengo na vile ndio unavyofanya ili kupata kujua huyu Nasoro Mbwene.
Malengo nafikiri imetosha malengo, si kutokana na muda. Pia tunakuja kwenye swali la how do I do that? Nafanyaje zile animation? Come.
Sasa hivi tupokee simu mbili, hata kama itakuwa unapata gap la kuzungumza kidogo, alafu utapata kujibu.
Ili apate kujibu yes, ajibu maswali.
Kama time itakuwepo utapata kupiga tena simu.
Okay, sawa.
Okay, sawa.
Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Je, unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Mohamed Saidi, natokea Taveta.
Naam, karibu.
Haya, asante. Kwanza mimi napenda kumpongeza sana Sheikh Saidi kwa kuweza kufikia hatua hiyo aliyofikia, na Mungu amzidishie inshallah.
Amina.
Amina inshallah.
Na nimevutiwa na hii kazi yake ambayo naiona hapa.
Ehe.
Ila nachoomba basi, sijui mimi na interest na hivyo vitu na nahitaji nifikie hatua ili japo sikufikia kama yeye, kama ulivyoniambia ulivyosema, lakini tufike pahali unajua, unapokuwa una taaluma ya jambo ukafundisha na wenzio, kuna fungu unapata.
Ehe.
Ndio.
Sasa na sisi wengine ambao tunahitaji, lakini uwezo wa kifedha sisi hatuna, lakini tunahitaji kupata hicho kitu.
Sasa.
Sasa sijui hata kiasi gani ili tuweze kufikia hilo lengo. Na naiona hii kazi yake nzuri sana alipofikia kwenda mbio.
Yeah.
Aongere sana.
Mimi nafikiria atajibu Said na Baila Queen hapa ameshaandika kila kitu ambacho amekizungumza, na nafikiria katika miongoni mwa maswali atajibu na hilo pia atakuelezea.
Sawa, asante sana.
Nakushukuru. Baila Queen, najua umeandika yote hayo na unayo na tutamsaidia Saidi kwa ajili ya
Yes. Cha kwanza mimi naona ajibu kwanza malengo yake. Alafu baada ya kujibu malengo ana mpango gani wa kufundisha vijana? Na unaona swali hili la sasa hivi na lile lililopita naona linataka kushabiana.
Linaingiliana vipi ambavyo anafanya.
Itakuwaje wa vijana watafaidika vipi kupitia tasnia yake?
Okay, Saidi.
Okay.
Naam, karibu.
Malengo kama nilivyosema kwamba kwanza ni kutimiza ile ndoto yangu, kwa sababu ni ndoto ambayo niko nayo tokea zamani. Kuwa kuimaster computer katika vile vitu vipengele ambavyo navipenda, kwa sababu master computer ina uwanja mpana, lakini mimi nimesema na focus kwenye vitu viwili: computer programs pamoja na graphics pamoja na animation.
Che. Viwili.
Okay? Kwa hiyo ni kuimaster ili iweze kunisaidia mimi binafsi na kuwasaidia jamii yangu ambayo imenizunguka.
Okay.
Sawa? Bila shaka siwezi kuwa na taaluma alafu nikafanya vitu kwa nafsi yangu tu.
Yes.
Kuisaidia jamii ambayo inanizunguka ili ifaidike na kile ambacho mimi nimekielewa.
Sasa.
Hilo ni lengo kubwa. Swala nafanyaje? Kwa kweli sioni kama kuna njia fupi ya kuelezea. Lakini labda kama utengenezaji wa katuni. Utengenezaji wa katuni ni kwanza inatakiwa usanii wa kuchora. Uwe ni mchoraji. Uwe unajua kuchora.
Mchoraji.
Kwa hiyo Unachora, unaweza kuchora kwenye paper au unaweza kuchora direct kwenye computer. Alafu kama umechora kwenye paper una transform unapeleka katika mfumo wa computer unaitwa vector. Cha mfumo ambao ni michoro lakini ipo kwenye computer. Alafu kuna computer program maalum ambayo inakuruhusu wewe ile picha ambayo umechora kuweza kuitia motion iweze kutembea, inaitwa animation. Na hii animation ni taaluma ambayo inasimama kwa misingi 12. Kuna principle 12 ambazo zinakusaidia wewe kuweza kujua kwamba huyu katuni aende vipi. Sisi binadamu tunapoongea tuna move vipi, kwa sababu ni movement ya sisi binadamu ndo katuni. Tunaitoa movement yetu, tunaicopy, tunaitia katika graphics na naweza kutengeneza kitu kinaitwa animation.
Hiyo science hiyo.
Hiyo, kwa hiyo hapo si mambo ya kwamba lazima uende shule sana, lakini unahitaji kidogo hesabu, physics kidogo na usanii. Sawa, eh? Kwa sababu motion ni physics.
Okay.
Unapozungumzia kitu kutembea ni physics. Lakini haihitaji kwamba mtu awe master of physics, no. Ni vitu vidogo tu ambavyo ukifahamishwa na ukawa tayari nafsi yako umejikubalisha kufanya jambo hilo, unaweza kufanya.
Nafikiri mtazamaji atakayoshaelewa na kama anahitaji zaidi atakuja. Hii una mpango gani kuhusu hii?
Okay. Nafikiri kama ni wafuatiliaji wazuri wa social media, wengi itakuwa nayo habari kwamba leo tunaanza klasi ya inaitwa Tehama. Tehama tuna program maalum ambayo tumeanzisha inaitwa Tehama, ambayo katika segment ya mwanzo miezi iliyopita mitatu tulisomesha masuala ya IT kwa vijana ambao wanataka kutumia taaluma ambayo iko, unapoa taaluma ambayo tayari unaweza kuitumia kwenye kazi, maana taaluma ya vitendo. Na kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 4 tunaanzisha hiyo program ya masuala ya video production pamoja na animation. Ni skuli ambayo tumetoka pale, skuli ya Mombasa.
Okay.
Skuli ya Mombasa biashara. Kwa hiyo ambayo nimesoma mimi pale, kwa siku ya Jumamosi na Jumapili tuna class maalum kuanzia leo.
Ambao uliosoma wewe hiyo.
Leo niko hapa kwa sababu leo ni siku ya kuwapokea vijana ambao wamefanya usajili na kuweza kupewa maelekezo, lakini kesho ndo darasa inaanza rasmi. Kwa hiyo kesho nitakuwepo pale.
Kwa hiyo mtu hajachelewa sasa hivi.
Kwa hiyo hajachelewa. Kama atakuja pale saa 2 asubuhi skuli ya biashara, basi anaweza kupata majibu ya swali lake ili kwa upana, au kama yuko tayari kuanza kusoma anaweza kuanza kusoma muda huo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tayari tuna plan ya kufanya.
Na ada zikoje?
Ada ya pale kwa sababu ile inaenda kwa muda wa miezi 6 ni 150,000.
Miezi 6, 150,000.
Miezi 6 ni 150,000.
Basi ni kitu ambacho
Unakuwa umesomea vitu vingapi?
Kwa hiyo unakuwa umesoma vitu vitatu.
Vitatu.
Unasoma video editing, video shooting na computer animation.
wow.
Yaani kutengeneza vitu vitembee, kuedit video na kuja kuchukua video.
Vijana washindi wao tu.
Hasa ni kushinda. Na vitu kama hivi nishafanya nyuma sana, lakini mwamko unakuwa mdogo kidogo kwa vijana. Sijui ndio taarifa na kuwa haziwafiki au vipi. Na mara nyingi ninapoenda kuhojiwa hata kwenye radio, kwenye television, naulizwa swali hili kwamba vipi nimejipanga kuwafahamisha vijana wenzangu. Kwa hiyo najipanga na najitahidi. Lakini mwamko wa vijana unakuwa mdogo. Wengine wengi wanaogopa, wanaona kama ni kitu kikubwa ambacho hauwezi kufanya. Lakini nachowaambia kwamba kitu ambacho ni rahisi kufanya basi jua wengi watafanya. Kwa hiyo mtakuwa wengi na mtakuwa hakuna kazi. Lakini kitu ambacho ni kigumu kufanya ndio mtakuwa wachache na mtakuwa mnafanya kazi nyingi. Sawa?
Kwa hiyo una enjoy kwenye hicho unachokifanya.
Yeah, unaenjoy, yeah, sure.
Ni kijana mwenye sifa ya aina gani labda anatakiwa kuwa katika shule hiyo?
Kwa kweli sifa ni hakuna sifa maalum, ni utayari. Unaweza kusoma
Sio kwa
Darasa la
na
mwanamke au mwanaume,
7 tu kama
kuandika, unaweza kuwa no, haina umri, ala haina jinsia.
labda awe na umri fulani.
Ni utayari tu basi. Nafikiri hakuna kijana ambaye hawezi. Hata kwa hujasoma, hujui hata kuandika na kusoma, basi unaweza kushuti kamera. Kamera unaweza kurekodi bila kujua kusoma na kuandika.
Yes.
Kwa hiyo haina restriction yoyote. Ile ya mwanzo kidogo ilikuwa na
Kwa hiyo mtu asije akasingizia mtu, oh, mimi sijaenda shule, sijui kusoma Kiingereza. Yaani hiyo wewe tu uende.
hata akisema mimi sina pesa, basi aje. Kwanza aje.
Aje.
Kwa sababu mwenyewe atakwambia sina uwezo wa 150,000, njoo tuongee, tuambie.
Bai, lakini nimepata nafasi hiyo. Mimi naingia.
Mimi mwenyewe nitaenda.
Kweli?
Aka. Mimi mwenyewe naenda.
Mpenzi mtazamaji, kikweli kwamba tunasema kipindi cha maisha na vijana ni kipindi ambacho kinaokoa vijana wengi sana. Kwa leo kama umeketi hapo na unamsikiliza Sayd Fuad, unaweza kupata vitu vingi sana vya kuinua katika maisha yako.
Yeah.
Anachokifanya Sayd Fuad, anataka kukitransfer kwa watu ambao pengine hawakielewi hicho, na ameamua kufanya hicho kitu kwa bei nafuu kabisa. Kwa hiyo si vibaya ukaingia huko.
Sana sana.
Said, vijana leo wengi Zanzibar, nasema kwa maana kwamba huo utayari uliozungumza wanakuwa hawanao, lakini pia na kuwa na uoga. Inawezekana umezungumza kitu hapa, sometimes hizo principles 12 na vitu vingine vingine umevizungumza hapa, mwingine pengine kashahofia huku kuna mambo mengine mengine mengi. Hebu Mwekee katika nafasi fulani huyu, kwa maana kwamba akija atapata kujua vitu fulani fulani, lakini pia vitamsaidia vipi katika maisha yake, sababu unaweza ukawa unafanya kitu, unasomea kitu, lakini usijue mbele kitakusaidiaje.
Yeah.
Said Fuad kinamsaidia, mimi namjua anachokifanya hapa na faida anayoipata kiukweli katika mafanikio ambayo aliyopata, na pia mimi sasa hivi na admire kwa sababu sasa hivi anapaki mkoko hapo nje. Kwa hiyo hiyo fana aliyokuwa nayo. Said, hebu make sure kwamba nao hawa waone kwamba una mafanikio hayo na wao at least wapate kujoin kwenye
Umeona?
Okay.
hili.
Mafanikio ya jambo hili hapa yapo.
Okay.
Mafanikio katika jambo hili hapa yapo. Na yapo katika sehemu nyingi.
Mhm.
Wajua vitu vingine vinakuja hope you expect. Sawa, eh? Unafanya, okay, najua mimi nikishakujua kutengeneza graphics na animation maybe nitaajiriwa kwenye television. Shafahamu? What you believe unapoanza, kwa sababu believe me, kitu cha mwanzo utakachokipata ni ajira. Kwa sababu kwanza ulimwengu wa video sasa hivi unakuwa ajabu.
Okay.
Kila mmoja anataka kutengeneza video, kila mmoja anataka kutengeneza television.
Okay.
Kwa hiyo ni ulimwengu ambao unakuwa.
Mm.
Kwa hutokosa kazi. Hatua ya mwanzo kama ni mtu ambaye unahitaji kuajiriwa. Kama unahitaji kujiajiri, utakuta kuna vitu vinakuja automatic. Unaona? Wewe unasema mimi nikishakuja katuni itakuwaje? Utakuja kufuatwa siku na daktari akwambia hivi, nitengenezee animation inataka kuonesha jinsi moyo unapopata athari ya kitu fulani na unavyotibia. Unakuja kushangaa, kumbe katuni ile elimu yangu ya animation naweza kuitumia hata hospitali. Umefahamu? Na unakuja kuwa surprised. Kwa hivyo ndo vitu ambavyo unakutana navyo mimi. Kwa sababu nafanya kazi za hapa nyumbani, nafanya kazi za mataifa mengine, nchi za nje. Napigia mtu simu, akupigia anakuambia nimeona kazi yako fulani. Mimi nataka kitu fulani unaweza kunifanyia? No, namfanyia. Niliwahi kufanya kazi na mdada mmoja yuko Marekani ambaye yeye alikuwa anataka kufikisha ujumbe wa masuala ya moyo. Yeye ni anasomea doktori. Unaona? Lakini sasa hivi anachukua sijui PhD wanaita, anachukua masuala ya PhD. Kwa hiyo alikuwa anataka kuthibitisha PhD wake kwa kutumia hiyo computer animation ambayo inaonyesha moyo na maradhi yake. Unaona?
Mm.
Akanipigia simu, nimeona katuni yako unafanya hivi, unafanya, I believe kwamba unaweza kufanya animation. Mimi nina msanii wangu wa art ambaye yuko Moshi. Nataka nikushirikishe naye, yeye awe anachora, wewe unafanya animation. Tumefanya ile project, tumemaliza. Kitu ambacho sija expect kwamba kinaweza kuwa ni part ya kazi ambayo unaweza kuipata kwa kupitia masuala ya animation. Kwa hiyo kwanza ni kuwa nayo ile fani. Unaambiwa kuna msemo unasema kwamba jiandae kabla hujafikwa. Ukifikwa kama hujajiandaa
Mm.
Tabu.
umeumbuka. Sawa?
Tabu kabisa.
Unakuja kwamba okay, milioni 40 hizi hapa tutengenezee katuni ya tembee hivi tu, huna.
Kitu fulani, ehe. Kweli.
Kwa unakuwa umefeli. Subiri nikasomea mambo nilikuwa nataka muda mrefu mimi.
It's too late.
Wapi, it's too late.
Nimechelewa.
Kwa jiandae kabla hujafika.
Tumepata simu nyingine na imeenda simu, nafikiri mtazamaji alikuwa anatusikiliza kwa wale maswali yetu. Anapiga simu tumsikilize na yeye ili tupate kujua.
Tuwakumbushe labda kuna mtu ambaye tayari ana ndo kwanza kafungua televisheni yake, tumkumbushe namba za simu ili akapate kuuliza mawili matatu.
Nafikiri kwenye runinga anaweza kaona pale itawekwa na nini.
Ehe, okay.
Tumpokee huyu kwanza. Halo? Na imekatika.
Simu yake imekatika.
Bye, wakumbushie namba ya simu japokuwa kama utaona pale.
Okay, mi naona kama wewe ndio ungewakumbushia hapo kwanza.
Haya, 0779206020, 0779206020, na unaweza kuwasiliana nasi. Tupokee simu hii alafu tutazame kama muda wetu tutaruhusu simu nyingine tatu, tutaendelea. Halo? Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, unaitwa nani, unatokea wapi?
Wa alaikum salam.
Naitwa Bin Abdallah kutoka Jang'ombe.
Naam, Sheikh Abdallah, karibu sana.
Haya, swali langu lilikuwa linaenda kwa Sheikh Said hapo.
Naam.
Tulikuwa tukiamini kwamba hizi kazi za animation kwamba ni kazi ambazo zinalipa kulikoni hata movies ambazo naeki za reality na mambo mengine. Sasa tumekumbuka kulikuwa kuna katuni za hawa nani ile ambayo ilitengenezwa Ufaransa ile ya Kirikou, na ilikuwa hit kweli kwa East Africa nzima. Sasa kama yeye ana taaluma hiyo ya kufanya animation, kwa nini asiitangaze Zanzibar kupitia kazi za animation ambazo zitatangaza sisi na yeye pia, au tayari ameshafanya hicho kitu?
Okay.
Swali ni hilo.
Okay, yeah, okay, sasa amekuelewa na nafikiria na amekupata vizuri Sheikh Abdallah.
Asante sana.
Okay, asante.
Naam, Saidi, umemsikia Sheikh Abdallah alivyosema kwa maana kwamba yeye ni mpenzi wa hizi cartoon na aliangalia pia Kirikou na in fact ameona kwamba kile hakijatengenezwa nchini kwetu, kimetengenezwa mbali.
Ehe. Mhm. Yes.
Ushiriki wako wewe kwenye mambo kama haya pia nilikuwa nataka kujua vipi umejipanga na hilo.
Unatangaza labda kuhusiana na programu hii uliofanya.
Natangaza na nini. Tutatupokea nyingine afu tutalijibu hilo.
Okay.
Hello?
Habari?
Salama, vipi hali?
Safi za kwako.
Nashukuru alhamdulillah. Naam, karibu.
Okay, Hamisi hapa kutoka Bububu. Mimi nilikuwa namuuliza jamaa kwamba mimi nimesoma masuala ya hizo program, kwa mfano kwamba Adobe, After Effects na masuala mengine madogo madogo. Kwa hiyo napenda sana hizo masuala ya animation. Nilikuwa nataka nimwambie kwamba anaweza labda kunisaidia vipi.
Okay. Sasa anaweza kusaidia vipi, atakujibu na nafikiria kuna maelezo aliyatoa hapa, lakini ataeleza tena.
Okay, sawa.
Haya, asante. Tabububu naye anataka kuona kama amesomea baadhi ya vitu na utamsaidiaje.
Okay.
Mhm.
Nafikiri pia na utamjibu. Lakini la mwanzo lile la kuhusu kwamba umejipangaje na ujitangazaje kuhusu
Kuitangaza.
Unajitangaza.
unajitangazaje.
Okay.
Unajitangazaje? Mhm.
Kazi nyingi ambazo tayari nimeshafanya nyingi. Ukiingia kwenye mtandao wetu wa ZMotion Studios, kwa sababu kampuni yangu inaenda kwa jina la ZMotion Studios, ukiachia mbali hapa Zanzibar Cable ambao nipo kama mwajiriwa, nina kampuni binafsi inaitwa ZMotion Studios. Ukiingia YouTube ukiandika utaona kazi zangu nyingi nyingi sana ambazo za animation. Zile kazi yangu yote kama utaangalia mna kitu common. Kazi zote ukiziangalia kwamba zinaheshimu sana maadili ya Uzanzibari na kupresent mazingira halisi ya Wazanzibari yalivyo.
Okay.
Kwa hiyo ile katuni ambayo naitengeneza sasa hivi au ambazo nimeshazitengeneza ni katuni ambazo zinaitangaza Zanzibar katika utamaduni wake. Ukiachilia mbali kazi nyingine za video documentary ninazofanya za filamu pia ambazo zinaheshimu moja kwa moja maadili ya Wazanzibari. Sawa, nafikiri ilikuwa pengine swali tu hakulipanga vizuri, lakini alilenga kwamba kwa nini sitengeneze refu kama vile Kiriku, pengine kama alikuwa alikusudia hivyo. Kwa kweli ni kazi ya kutengeneza animation ni kazi ambayo sio ngumu sana kwamba waogope watu, sio ngumu sana, lakini inahitaji muda. Kwa mimi mtu binafsi one man siwezi kutengeneza katuni ya dakika 45. No, itachukua muda wangu mwingi sana kiasi ambacho sitoweza kufanya kuja hata Zanzibar Cable. Kwa hiyo ndio maana nimeanzisha program kama hizi za kusomesha watu vijana ili wapate ile taaluma, then to sit together tuwe timu kubwa tuweze kufanya kitu kikubwa zaidi.
Mshirikiano.
So, huwezi kutengeneza katuni ya dakika 45 mtu mmoja.
Okay.
Itachukua muda, unaweza kuchukua hata miaka 5. Sawa, eh? Kwa sababu katika moja katika walimu wangu ambao napitia nini dokumenti zao kwenye mitandao nasoma, kuna kijana anaitwa Jeff Lu ambaye ni mmoja katika watu ambao wametia animation katika filamu moja maarufu sana inaitwa Matrix.
Okay.
Mhm. Mhm.
Yule jamaa ni mtu pekee aliosubutu kutengeneza katuni ya dakika saa moja na robo peke yake.
Yes.
Lakini akikuelezea historia aliyopitia mpaka kufikia kuimaliza ile katuni ya kuitengeneza peke yake, utasema hapana, mimi sifanyi.
Yo, ushachoka kabisa.
Kwa sababu amesacrifice everything.
Okay.
Ametumia muda mwingi, ametumia fika miaka 7. Na akwambia akaunti yake ya benki ilienda hadi zero na yeye ana familia. Kwa hiyo ni challenge ambayo sishauri mtu kuichukua. Vizuri mkusanyike muwe wengi ili mfanye kitu kwa pamoja.
Mhm.
Said forward ya muda si rafiki na unaendelea kuyoyoma, lakini unatoa wito gani kwa vijana ambao wanasoma kama ulivyoanzia wewe, na inawezekana kwa maana kwamba na wao wanataka kuja kuwa kama wewe, lakini hizi changamoto unazozungumza wengi wao wanakuwa wanazikimbia.
Kuna huyu mmoja alisema kwamba utamsaidiaje, yeye kasoma.
Yeah, okay.
Okay.
Yes, ehe.
Okay, tukimaliza hilo tutaingia hilo.
Ehe, unamsaidiaje huyu?
Nafikiri tumezungumzia kuhusu ile program ya Tehama ambayo tumeianzisha pale, iko shule ya Mombasa pale ya biashara.
Mm.
Ile kama ana swali lolote, nataka tukutane pale tuzungumzie habari hizi, nimefikia hapa, from here niende wapi, nifanye vipi, nifanye vipi, aje pale tukutane tuweze kudiscuss pamoja.
Mm.
Kwa sababu
Na kwa mtu ambaye anataka kuja atafika vipi? Ni vyema pia ukawafahamisha kwamba apande gari la wapi, watu wanakaa pale.
okay, ile skuli ya biashara ni maarufu sana, ukipanda gari ya Kiembe Samaki au gari ya uwanja ndege,
Eh, yes.
Mchina mwisho au
hii barabara ya Mombasa, ukishuka getini,
Mhm.
getini ya.
getini ukishuka pale ukiuliza skuli ya biashara iko wapi, utafahamishwa pita hapa.
Okay.
Very easy.
Naam, Said, karibu. Karibu kuhusu vijana ambao wanasoma sasa hivi, ni vijana wadogo ambao pengine hawana malengo kama jinsi ulivyokuwa wewe.
Okay, ushauri wangu kwamba kwanza ni kuondoa ile sababu kwamba hatuna uwezo, ni maskini. Kwamba ile tuweke pembeni, weka pembeni kwamba mimi sina uwezo, mimi ni maskini.
Mm.
Weka mbele kwamba wewe ni nani na unataka nini. Sawa? Ukishakujijua wewe ni nani unataka nini, everything is possible.
Mm.
Naam, hakuna kisichowezekana hata kimoja katika maisha. Hata kama wewe huna lolote, una suruali yako tu ambayo umevaa, basi unaweza kuwa yule ambaye wewe unataka kuwa.
Mm.
Sawa?
Yes.
Ni kuamini katika maisha yako, kwa sababu katika ulimwengu kama hapa Zanzibar huishi peke yako, huko peke yako wewe. Ina maana watu Zanzibar wote milioni 1 watakukataa wewe katika chochote, hawawezi kukataa.
Haiwezekani. Mm.
Lazima utapata mtu mwenye imani ambaye atakupush from one point to another. Sawa?
Kwa hiyo usikate tamaa, kama una malengo yako, una ndoto yako, ondoa maskini, weka pembeni, fuata ndoto yako, usivunjike moyo, ipo siku utafanikiwa. La pili, yale tunaita manufaa sijui au marejesho. Usitegemee marejesho ya haraka. Ukitegemea marejesho ya haraka unafeli. Mimi kuna vijana wengine najaribu kuwachukua katika ZMotion Studio, naambia hebu njooni tukae pamoja tufanyeni hichi kitu. Lakini unakuta mtu anapoona mimi ananiona mimi bosi wake ambaye nimemchukua, anapoona mimi pengine nimepata shilingi 50,000 tu, yeye anaingia tamaa, anaona mimi napata, yeye kwa nini hapati kitu? Wakati yeye ndo kwanza ana start. Njoo tufanye, ustart, upate experience, ufanye mambo na wewe uweze kunyokewa. Anataka yale majibu ya haraka haraka, shortcut, kitu ambacho unafeli, unaona mbona ana tamaa wewe utaniangusha.
Anataka shortcut, yes,
Sawa?
Mtazamaji, tupate japo kikatuni kidogo hivi tuone Sayd Fuad the way anavyofanya na tunakielezea, lakini pia Sayd Fuad anaweza akatuelezea vitu viwili vitatu kuhusu hiyo katuni ambayo inakuja sasa hivi kwenye runinga yako, kwa sababu yeye ndio alioifanya. Anaweza kukwambia kwamba kitu chapa kilikuwa hivi, kilikuwa hivi. Sisi tunaangalia na tunafurahi, tunacheka, lakini hatujui ugumu ambao umeupata Sayd Fuad.
Yeah.
Mimi na Bella Queen hapa tunasema kwamba okay, this is very good, lakini ugumu aliopata Sayd Fuad hatuwezi kujua. Na nasema kwa maana wewe mtazamaji ndio unaweza kutia comment hapo.
Na bado tunaruhusu simu.
Anachokifanya ni kizuri na in fact ndio hivyo tunasema kwamba wewe comment zako zinahitajika hapo. Anachokifanya Sayd Fuad ni sahihi kweli? Na
Mama, nataka chai yangu.
Mbona ataka nifanyia goya mwanangu? Kila chai nkupayo wasema huitaki. Ka! Sitaki, usinifanyie inda. Ngoja babayo aje, pengine mutafahamiana Kiswahili.
Haya, vipi Mama Achidi?
okay.
Ni animation ya 2D, maana yake 2 dimension. Nikisema 2 dimension, tumesoma shule kule kuna X na Y.
Aha.
Unaona? X na Y kwa maana yule katuni unamuona marefu na mapana. Humuoni huku nyuma. Hawezi kugeuka hivyo ukamwona mgongo. Kwa hiyo katuni ambayo hawezi kugeuka pale ukamwona mgongo inaitwa ni 2D animation, yuko flat. Sawa? Kwa hiyo ni 2D animation. Kama vile kwenye PlayStation unacheza magame yale, hata game za siku hizi nyingi ni 3D. Hii inaitwa 3D animation. Maana yake kuna X, Y na Z. Z ni ile nyuma unaona mpaka huku mgongoni anageuka katuni.
Anageuka eh.
Anageuka, okay.
Yeah, ile ni more complicated kutengeneza ukilinganisha na hii. Kwa hiyo vijana mimi nawashauri wanaweza kuanza na hii hapa 2D animation kama nilivyoanza mimi. Unaona, halafu tunaenda kwenye 3D.
Bella Queen utaiweza hii?
Ah, mimi kwanza nilikuwa mimi kuna kitu ambacho nimekiona pale nataka nimuulize. Yesu unanijua?
Kirejesho tukiona.
Mimi nataka kuona kuzungumzia kuhusiana na wale watu ambao wanatia sauti. Labda kuna wengi ambao wako vijana ambao wako nyumbani wanatutizama nao wana taaluma au naweza nikasema wana vipaji vya sauti kama mimi hapa. Nikikuigizia utajuta.
Asante.
Sasa mnawasaidiaje pia hao? Maana wao sio wataalamu wa kompyuta lakini wana vipaji vya kuingiza sauti, kuigiza.
Yeah.
Unawasaidiaje watu kama hao au vijana kama hao?
Kwa kweli kitu ambacho napenda tokea nasoma hadi sasa hivi napenda ni kuona mtu anafanya kama kile ambacho mimi na dream kufanya ili tufanye pamoja. Sawa? Kitu ambacho na miss mara muda mwingi nakuwa na miss afanye kama vile ninavyofanya mimi. Kwa hiyo ninapomwona kijana ana kipaji cha sauti ambayo mimi nahitaji ili iweze kuiinua kazi yangu, yani nakuwa nafurahi sana. Kama kuna kijana ambaye anajua kwamba mimi naweza kuact sauti nikaibadilisha the way ambavyo nahitaji, aje tuonane. Aje Mombasa pale kesho saa 2 asubuhi tuonane, tuweze nimsikilize na tuweze kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu vitu vya kufanya vipo vingi sana ambavyo vina faida. Hatufanyi kazi bure kwa kujenga taifa, no. Kila kazi unaofanya unapata riziki yako Mungu alokujalia kupata. Muhimu mwanzo usiwe na ile tamaa ya mafanikio makubwa haraka kama nilivyoeleza.
Huna mpango wote Said? Ya kweli. Huna mpango wote pengine kufanya at least kuibua vipaji hivyo kama vile Bella Queen kujua huyu anaweza, amesema anaweza kutia sauti na anaweza kaigiza vitu vizuri tu vingi, lakini huna at least ile kusema kwamba mpango kufanya kongamano sasa watu wakaja pale ukafanya mtu namtaka.
Inabidi hiyo swala kweli, ehe.
Unajua uwezo wa kuandaa kongamano unahitaji commitment na unahitaji timu ya kumanage hiyo kongamano. Mimi binafsi step ya mwanzo niliyoichukua ili kuibua vijana ni kuwachukua wale ambao wako karibu na mimi na nimeshawazoea mazingira, tabia zao nimeshawazoea kwamba hawa hawatonivunja moyo katika hatua ya mwanzo.
Okay.
Mfano Mau Mpemba, tumetoka from zero, ameact filamu nyingi Mau Mpemba, lakini bado jamii ilikuwa haijamuona. Sawa, nikamchukua nasema kwa sababu huyu jamaa ana kipaji. Ana kipaji ambacho jamii anatakiwa kuiona. Nikamwambia twende, hebu tengeneza kitu hichi hapa kwa pamoja. Tutumie nguvu yetu tufanye kwa pamoja. Tusilipwe hata sisi. Tumefanya tangazo la Asalamu limecost pesa nyingi, lakini tukiangalia tulichokipata sisi ni kidogo sana. Unafahamu eh?
Kwa hiyo tumefanya, jamii tayari imemwona, jamii inamkubali. Najisikia faraja, natembea naye sehemu, anaitwa Mau, njoo nipige picha. Watu hawajui kama nimefanya mimi, wanamuita, wanapiga naye picha. Nafurahi, namuona kama kijana sasa maisha yake tayari yanaanza kuelekea sehemu nyingine.
Nishukuru Said Fuad. Muda si rafiki, lakini Bella Queen, najua nataka kumalizia chochote kwa Tanzania ambao sana wanaishi Zanzibar na kwa vijana, kwa sababu mada yetu ni changamoto za ajira kwa vijana.
Yeah.
Karibu Bella Queen.
Mimi kikubwa mimi namshauri huyo anayetutizama kijana mwenzetu, kwa wewe ambao una kipaji tayari na unataka kuja hapa kwa Sayd Fuad, ni vema ukaja ili kipaji chako kikaonekana na ukapata ajira. Tunachozungumzia hapa ni ajira kwa vijana. Usikae nyumbani, usibweteke, usiwe tegemezi, usiwe mzigo kwa mtu jamani. Sio vizuri mtu akakuita mzigo, unajua eh? Ukipata cha kwako kinakuwa ni afadhali sana. Yaani hata kama ni shilingi 200 ni ya kwako kuliko kuiomba kwa mtu. Kila siku nitakuja naomba shilingi 100, naomba 200, bwana mimi nataka ninunue nguo fulani, inakuwa sio vizuri. Amka kijana wa sasa hivi. Jiajiri mwenyewe. Kama uwezi, watu wanaanza kwa vitunguu tu bwana, afu baadaye wanakuja wanakuwa na maduka makubwa. Sawa, watu tumetoka mbali sana.
Kweli.
Mimi sitaki kuelezea story yangu, lakini kijana wa sasa mimi nakushauri kama alivyoelezea hapa bwana Fuad kwamba yani ni bora uende pale maeneo ya Mombasa ukajionyeshe basi Labda inawezekana una kitu kikubwa ambacho sisi hatukifahamu au wazazi wako hawakifahamu, lakini kijana mwenzangu bwana, usituangushe.
Mombasa.
Nenda pale saa 2, anakuambia saa 2 asubuhi, ukaongee naye, onyesha kipaji chako, then uweze kujua bwana maisha kokote, au vipi? Unaweza ukatusua.
Mpenzi mtazamaji, muda si rafiki na muda umetuacha mkono, lakini tumshukuru Sayd Fuad kwa jinsi ya kutukubalia kuja hapa studio na kuongea naye, lakini naamini wazi umepata chochote.
Yes.
Basi pia niwashukuru wale ambao walipiga simu na kuuliza maswali kwa Sayd Fuad, najua tutakuwa umeridhika. Basi pia tuwashukuru wale waliokuwepo ndani kule ambao wanaturusha hewani, kwa sababu ndio viongozi wetu. Na Bella Queen umetisha, umependeza sana, na pia kwa kazi uliyoifanya umefanya vizuri sana.
Asante.
Basi mimi mtangazaji wako Abdul Latif niko na Bella Queen hapa, nikwambie bye bye by next week. Jumamosi ijayo. Basi usiondoke, kuna vipindi vingine vizuri vinakuja. Kwa heri, bye.
Bye.
Nataka chai yangu.
Mbona hata